Mkoani Pwani, hatimaye walimu 167 wa shule 17 wameafikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze kuharakisha kupeleka nyaraka za watumishi hao ili zihakikiwe na walipwe stahiki zao ili waende kwenye vituo vyao walivyopangiwa. Mariam Songoro anatufahamisha zaidi.
Wakizungumza na Azam TV nje ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze, walimu hao wanaelezea jinsi gani zoezi lilivyofanywa.
Siku ya leo hii tumekutana hapa halmashauri tuonane na mkurugenzi aweze kutupa barua zetu ambazo kama tulivyoondoka kwa mfumo kwamba tumeondolewa shule za sekondari kwenda shule za msingi kwa barua, na kutokana na kutokuwa na fedha za kutosha kwamba tunarudishwa shule za sekondari tulizokuwepo, yani vituo vyetu vya awali kwa barua. Hivyo tulikuja kudai barua zetu ili tuweze kukaa sehemu zile kwa amani.
Kubaliano letu la kwanza alituambia turudi sekondari tukaendelea na shughuli zetu kama kawaida, kipindi anashughulikia swala la malipo. Alikiri mwenyewe na kusema kwamba malipo ambayo alipokea yeye yalikuwa ni madogo, lakini watu walikuwa ni wengi. Kwa akajitahidi na kusema kwamba hatawalipa ambao wamekuwepo, lakini wale wengine watabidi warudi sekondari. Lakini japokuwa tumerudi sekondari, kukawa na sintofahamu ndio ambayo imetuleta tena hapa.
Azam TV ilizungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze Edes Lugoa kutaka kujua vipi kuhusu malalamiko ya malipo ya walimu, mchakato upoje. Hapa anafafanua zaidi.
Malipo halisi, madai halisi ya walimu tuliokushayapokea kwa hizi siku mbili yanafika shilingi milioni 184. Sasa hatua inayofuata ni kuyahakiki kwamba je, hayo ni halali? Tukishabaini kuwa ni halali, fedha za EP4R ziko shilingi milioni 23 ambazo tutazitumia kuwalipa, lakini vile vile tutapeleka hoja kwenye maombi maalum kwa halmashauri kuomba fedha ili pia tuweze kupata fedha kiasi za kuwalipa hawa walimu ambao tunawahamisha kuwapeleka msingi. Kwa hiyo tutawalipa kwa awamu.
Mariam Songoro, Azam News, Chalinze, Pwani.